Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Nimepigia kura Agwambo na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027.
Hiyo yote inaendea Kalonzo.
Huyu Kalonzo kweli mkiona na
Kwani Ruto ni Mungu? Yule ambao tunaogopa ni Mungu. Wangapi anasema tunaogopa Mungu peke yake? Wengine ni kumenyana.
Mchecheto,
Hapa tukichagua na tulikuwa tunaambiwa mama mboga watapewa viti, watu wa bodaboda watapewa viti. Hakuna wamama wamesoma, hakuna watu wa boda wamesoma, hakuna mtu amepewa kiti hapa.
Hata kama unataka kupigiwa makofi, si unasema kwa kusema matatizo ya wananchi, si unasema ile iko kwa mpango.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa amani tukiwa Kisii, fanya jambo, hawa watu waendelee kuhangaika. Ikifika mwaka 27 mwezi wa 8, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akomboe Kenya hii.
Kinyang'anyiro cha 2027 kimeanza mapema na inaonekana Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto tayari kucha wanazinoa. Au vipi man Stevo?
Kwani Ruto ni Mungu? Yule ambao tunaogopa ni Mungu. Wangapi anasema tunaogopa Mungu peke yake? Wengine ni kumenyana.
Ruto, hii kura ya Gwambo 2027 ati pia wewe unaitaka?
Unajua mimi nimepigia kura Agwambo na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027.
Hiyo yote inaendea Kalonzo.
Huyu Kalonzo kweli mkiona na sijui kama tunaelewana.
We, jeshi la Kalonzo.
Enough is enough, you must go. You must go. You must go. Ushukishe ushuru, ushuke kutoka kwa hiyo mti, na ukikataa kutoka kwa hiyo mti, tutaikata uende mpaka Sugoi.
Ala, hata kina Kimani Ngunjiri.
Actually, go in the books, is the Kikuyus who had the majority vote for giving you the president Uhuru Ruto. They are the one who gave vote.
Ai, Ngunjiri. Kwani kulikoni?
We voted 47%. Lakini kuna watu wanakama ng'ombe na majani ya wenyewe.
Na si Gachagua alisema kuna shares ama vipi?
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana.
Sasa Ngunjiri unasikia analia.
We voted 47%. Lakini kuna watu wanakama ng'ombe na majani ya wenyewe.
Sasa ni nani huyo anakama ng'ombe? Na Gachagua anasema serikali ni ya shares.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana.
Kidogo mnatukanganya kidogo. Ati ule mswada wa kifedha haukueleweka na baadhi ya wabunge. Sasa wakulima wa avocado wetu wanalia.
Hapa tukichagua na tulikuwa tunaambiwa mama mboga watapewa viti, watu wa bodaboda watapewa viti. Hakuna wamama wamesoma, hakuna watu wa boda wamesoma, hakuna mtu amepewa kiti hapa.
Gachagua, ambie huyu jamaa awe careful bwana, asifanye mambo ikaharibika.
Let us be very, very careful. Very careful. Msioneshe Wakenya wengine kama hamuna haja na kiti ambayo mlipewa.
Hakuna wamama wamesoma, hakuna watu wa boda wamesoma.
Hakuna haja ya kuja kuambia wananchi hawa maneno mingi, na nyinyi mnajua tayari iko kwa mpango.
Hakuna mtu amepewa kiti hapa.
Na nyinyi mnajua.
Hawa jamaa sasa watachochea umma bwana.
Hata kama unataka kupigiwa makofi, si unasema kwa kusema matatizo ya wananchi, si unasema ile iko kwa mpango.
Hapa tuende kwa madaktari.
When you refused to honor the CBA 2017-2021, yes, you touched our knees, yes, and we still kept quiet.
Hakuna haja ya kuja kuambia wananchi hawa maneno mingi, na nyinyi mnajua tayari iko kwa mpango.
Susan Nakhumicha, when you ignored to disburse the postgraduate funds, yes, you touched our thighs.
Ala, haya mambo ni makubwa jinsi anavyosema Sifuna.
Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua.
We, sisemi kitu.
Saizi unajua vizuri baba anaenda AU. Anaenda kuwa AU chairperson. Na baba akienda anawacha babu.
Babu anasema baba akienda babu yuko bado.
Bwana Riggy G, mjichunge sana hapo 2027 tunakujia hizo viti.
Let us be very, very careful. Very careful.
Hata kina Didmus wako na Didmus Barasa anasema siku hizi.
Mimi siku hizi nimeokoka, ni mtu ya kanisa.
Sasa wanasema ati ulifanya nini mtu?
Iko mtu nilipiga risasi Chepkwabi hapo chini, na nyinyi mlikuwa hapa, mliona mimi sikupiga mtu yote risasi. Ile risasi mimi natembea nayo kila siku ni ile yenye wanaume hawa wote huwa wanapiga mama ya kwao kila siku. Hiyo ndio mimi niko nayo peke yake hiyo.
Haki wewe Didmus. Ati
Ile risasi mimi natembea nayo kila siku ni ile yenye wanaume hawa wote huwa wanapiga mama ya kwao kila siku.
Let us be very, very careful. Very careful.
Hata jamaa yualia.
Nisikilize basi. Mimi subiri basi. Subiri basi. Kinikata mashine na wake wawili. Hao wake wawili wamesema hivi, mimi hapa sijaja kula chakula, tumekuja kwa ajili ya mashine. Mnipige mayai visa. Naomba mnipige na mayai safi.
Eh?
Msinikate mashine. Msinikate mashine. Msinikate mashine. Hamna basi mnisamee. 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 Msinikate msiniminye korodani. Naomba serikali aingilie, naomba serikali aingilie.
Yote 9 10.
Namleta rais wetu mumuone, namleta rais wetu mumuone.
Bishop, umejaribu kuintroduce your dear wife. Mi naona bado ukale iko mingi, kwa sababu wewe umesema huyu ni mama. Sasa hatujui ni mama mzazi. Ungesema this is my dear wife. Hata ukisema sweetheart hakuna shida. Kwanza hiyo ulikuwa unasema ati lazima umuintroduce ndio asikuletee tabu nyumbani. Kama ungesema this is my sweetheart, mambo ingekuwa mzuri hata zaidi.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.